Kijiji cha Nyamboge chenye wakazi 6,000 wamekuwa na tatizo la maji kwa miaka mingi. Maji wanayotumia kwa sasa ni ya kisima ambacho wamedai kuchangia na mifugo. Wanaongeza kuwa kuja kwa mradi wa visima viwili walidhani itawasaidia kuondoa adha ya maji, lakini haikuwa hivyo.
Haya maji ndio tunayokunywa, ndio tunayotumia kwa kila siku, kwa sababu maji ya bomba ambayo ni maji salama bado kisima hakijakamilika.
Tunapata adha kubwa kwa sababu visima hivi vimechimbwa kwa ajili ya kusaidia wananchi, lakini hichi cha hapa hakikizi haja hapa kwa sababu maji hamna.
Mradi ulitakiwa kukabidhiwa mwezi Machi mwaka huu, lakini kutokana na kutokidhi viwango, serikali ya kijiji na wananchi waliukataa na kudai kisima kuchimbwa kwa ubora na eneo walilochimba wataalamu halina maji.
Na baada ya kuona kwamba hili eneo halina maji ya kutosha, niliweza kuzuia kwamba huu mradi usiendelee kwanza. Yaani sitokabidhiwa mimi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji na serikali kwa ujumla, kwa maana ya kwamba mpaka pale wananchi tutakapojiridhisha kwamba maji haya yanapatikana.
Kwanza hiki kisima kimechimbwa chini ya kiwango, kimechimbwa na watu wa kutumia mikono, watumia jembe na sururu, si chini ya futi 25. Ina maana kumbe hiki kisima hakina ubora.
Wanaona msaada pekee wafanyiwe mpango wa kuunganishiwa maji kutoka ziwani.
Mimi ombi langu kwa serikali, watuletee mabomba yanayotoka ziwani, maana maji tunayo karibu ziwani, lakini hatupati maji. Bomba hili limeshawekwa hapa wala halinufaishi mtu yoyote.
Mhandisi wa maji wilaya Geita Rachel Anthony amesema shughuli za kibinadamu zimechangia kukosekana kwa maji.
Kitaalamu, kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa na shughuli za kibinadamu zinazofanywa katika maeneo husika, hupelekea ile aquifer ambayo inatoa maji mara nyingine kuhama au kupunguza uwezo wa kuweza kutoa maji ya kutosha, yani discharge. Na kipindi cha mvua huwa manake aquifer inaweza ikajidischarge. Ndio maana kipindi hiki ambapo tumeweza kufika katika maeneo ya Nyamboge, kisima kimoja kinatoa maji ya kutosha kwa sababu aquifer imeweza kudischarge vya kutosha, lakini kisima cha pili hakina maji ya kutosha. Lakini hii ni kutokana na shughuli za kibinadamu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Geita Ali Kidwaka amesema watafuatilia kujua tatizo liko wapi, kwani wamedai visima vyote vilikuwa vinatoa maji.
Hivi nimemwagiza mhandisi wa maji wa wilaya pamoja na mhandisi wa kilimo na umwagiliaji kwenda kwenye kijiji cha Nyamboge na kuona kwamba tatizo hasa la kisima ni nini. Baada ya hapo itaonekana kwamba watatoa maelezo kwamba kisima kinaweza kutoa maji au hakiwezi kutoa maji, na kama kunahitaji marekebisho yatafanyika.